Bali maanake hapataki masihara sana.
Ukijifanya we mzuri kuna wazuri zaidi yako, ukijifanya we mbaya kuna alokula kiapo.
Sio kweli
Kiapo cha nini sasa? Cha ubaya. Kumbe kuna watu wamekula kiapo cha ubaya, wamesema oh, hata wakifa wakaingizwa motoni lakini mtu fulani asipate.
kula.
Hicho tunaita kiapo cha ubaya ambacho wameshakula hao.
Kuna kisima
Na Allah mwenyewe anajua nini atawafanya. Ndugu zangu, bado nipo katika eneo la Maungani, kuja kukuonesha nyumba.
nyumba lakini
Hii nyumba kwanza napinda hivi, kwanza naonyesha location ya majirani zako. Umeona ile hali halisi ya majirani zako, nikipiga hii hey, manake hii inasema Masha Allah, kuna watu wamejenga. Tumeambiwa tuishi duniani kama tutaishi milele na tuishi kama tutakufa kesho. Kwa hiyo kidogo tunakumbusha kumbusha hii mambo ya kuishi kama tutakufa kesho. Tuliambiwa tu khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, bora wenu mwenye kuhifadhi hii akafundisha. Sasa hii kuishi kama utakufa kesho, manake unakuwa moga moga, lakini ukielewa hii maana yake, unatakiwa uishi kama utaishi milele, halafu uishi kama utakufa kesho. Maana ibada kwa wingi, unajenga, unaishi sehemu nzuri, halafu wengine wanakaa kama kawaida.
jirani, hebu angalia
Nimekuja kuonesha nyumba hii hapa. Hii nyumba bwana inatakiwa shilingi milioni 85 za Kitanzania. Maana ni jumba kubwa, jumba lina eneo futi 100 kwa futi 60, lakini jumba lishajengwa, kisima tayari kimo.
surati Umar.
Hii nyumba ndugu zangu, nataka niingie ndani, lakini kwanza naangalia mazingira ya nje. Hii nyumba ndugu zangu ina vyumba vinne. Katika vyumba vinne, vyumba vitatu ni master bedroom. Chumba kimoja ni cha kawaida. Hata cha yule mdada kufanyia kazi pia nacho kile chumba pia kina masters. Manake hatakiwi atoke. Ikishamalizwa fence. Hichi ndugu yangu ndo kisima ambacho nakwambia kama tayari kimeshachimbwa kisima. Hii ni beacon ambayo imewekwa huku, ambayo mtu tena kwa hazidi tena, na tukiweka muda hiyo mtu hazidi tena. Na alafu usitoshe uzuri wake ni kuna njia ambayo inateremka chini kuendea huku chini huku. Sasa nakaribia kuingia ndani, mazingira ya nje ndio hayo hapo. Hii nyumba ndugu zangu kuna kitu kidogo nataka finishing imalize. Na kama mnavyojua kwa nyumba hizi zikimaliza kwa upande wa kwetu Zanzibar huku zinaweza kugharimu ni milioni 120 mara nyingi sana, ikiwa ishapigwa fence, ishatwa tiles pamoja na juu kupigwa fishing board zile. Inakuwa tayari mara nyingi sana kugharimu nyumba kama hii ni milioni 120.
Nipite sasa,
Lakini sasa hii inatakiwa milioni 85 ili mengine umalizie mwenyewe, uishie mwenyewe ndugu yangu.
nipite
Lakini wenyewe wanakaa, wenyewe wanaishi. Kwa sababu hali ya maisha ndio kama mnavyoiona. Wengine sabuni, wengine chafukoge, wengine bafuni. Asante baba. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, jirani yako simuona kapiga rangi nyeupe.
na vyumba vingapi?
Sasa wewe tafuta rangi ya kijani, buluu, nyeusi. Kuna jamaa mmoja alienda kwenye nyumba fulani kapiga rangi nyeusi ukumbini. Sana wewe unaweza ukaipiga hiyo. Alafu kuona nani atakuona? Si chako mwenyewe bwana. Mtu chake haulizwi, mtu chake hagombwi. Kama sisi tunavyokaa katika nchi yetu hatugombwi, nchi iko huru, tuna nidhamu, japo yaoga kidogo fulani, lakini iko tunayo.
Master mbili, master mbili, nyumba master mbili, ukumbi mkubwa na ukumbi mdogo.
Ndugu yangu, nyumba naingia ndani.
Ni hapo ndo nauliza niingie
Naingia ndani, naanza na jikoni. Ile jiko tu peke yake ni kubwa. Nimeambia binti hebu kwanza toka nje.
sasa nikutoe bisho. Anza kwa ukumbini hapa jikoni.
Jikoni humu ni jiko kubwa sana. Nachukua kwa mbali huko ambako niko.
Okay.
Pia na maana naingia kwenye dining ile ukumbi wa kutoka hapa jikoni chakula unaenda kula pale.
Sehemu ya kula hii.
Alafu mara nyingi sana unakuwa unaingia ukumbi mkubwa. Nimekuwa design kwamba finishing ya juu na tiles ndo bado. Ili ndio lile kumbi kubwa, ili kumbi unaweza kuweka zile seti mbili za viti zile.
Nyumba siko vipana, nyumba pana sasa.
Bado zikawa na nafasi ipo, maana ile kumbi kubwa. Mimi nilipoingia ndani nilishtuka, nilimwambia ndo ukumbi, nikaambiwa ndo ukumbi huo. Haya, naenda kwenye chumba kile kule ambacho hichi chumba nacho pia kina master. Hichi chumba nacho pia kina master. Maana yake unafanya kama kuingia hivi, unatoka hivi unaingia. Mazingira haya ni mazingira mazuri, mazingira rafiki. Sitaki nikae sana humu ndani kwa sababu vyumba vingine vinakuwa mara nyingi sana haufungui chumba. Nilikwambia hichi chumba nacho kina master yake ni hiyo.
Haya, mimi asante sana hii.
Kuna finishing ndogo ndogo ambazo bado huku unatoka nje jamani.
Hapa nilipogurika hapa.
Mna vyumba vinne humu.
Shabari tena.
Ndugu zangu, msisahau kusubscribe YouTube ya channel ya Dalali Mjinga, dalali ambaye kwa sasa wanamuita mhenga wa karne ya 21, maana kwa wale wanaokaa naye karibu huwapa mambo ambayo wanayajua. Elimu kidogo lazima itolewe ambayo imepatikana kiduchu ili siku ziende mbele.
Kisima mnatumia kile mnapandisha maji direct eh? Kisima mnapandisha maji direct.
Ndugu zangu, nawaambia kwamba nyumba hiyo bei yake inatakiwa ni hiyo milioni 85.
Okay.
Asanteni sana, karibuni kwa Dalali Mjinga. Kwa mawasiliano zaidi 0773 1448 58. Asanteni sana.